Habari yako popote ulipo pale, karibu tena. Hii ni Ayo TV na hizi ni habari za kimataifa, ambapo jeshi la ulinzi la Israeli IDF limeendesha operesheni ndani ya hospitali kubwa zaidi katika ukanda wa Gaza ya Al-Shifa na kusema kuwa waliwalenga wapiganaji wa Hamas katika eneo maalum katika hospitali hiyo. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali ikiwemo ya DW imebainisha kwamba jeshi la Israeli linadai kuwa kundi la Hamas linatumia maandaki chini ya hospitali ya Al-Shifa katika eneo la kamandi ya operesheni zao na sehemu pia watakapowashikilia mateka. Katika nukuu ya jeshi la ulinzi la Israeli ambayo imetolewa na Daniel Hagari imesema kwamba IDF inaendesha operation ya ardhini huko Gaza ili kuwashinda Hamas na kuwaokoa mateka wetu. Israeli inapambana na Hamas na sio raia wa Gaza. Katika wiki za hivi karibuni, IDF imeonya mara kwa mara ya kwamba kundi la Hamas linaendelea kuitumia Al-Shifa kwa malengo ya kijeshi. Kwa hivyo hospitali hiyo inahatarisha hadhi yake ya kulindwa kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Wakati hayo yakijitokeza, madai hayo ya jeshi la Israeli yamekanushwa vikali. Daktari wa hospitali Al-Shifa Ahmed El-Mukalalati, shirika la Msalaba Mwekundu na shirika la Afya Duniani pia WHO wametaja kuwa na wasiwasi mkubwa kufuatia harakati za kijeshi za Israeli katika hospitali hiyo. WHO imesema kwamba hospitali 22 kati ya 36 zimeacha kufanya kazi huko Gaza, huku hospitali 14 ambazo bado zinafanya kazi zikiwa zina uwezo wa kuwahudumia wagonjwa, hasa wale wanaohitaji uangalizi mkubwa. Hayo yakijiri, Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau ametolea wito Israeli kujizuia na kukomesha pia mauaji ya wanawake na watoto, huku mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF Catherine Russell amesema alishuhudia matukio ya kutisha wakati wa ziara yake huko Gaza, huku akizitaka pande zote zinazohusika katika mzozo huo kusitisha mara moja kwa vita hiyo. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni Rubaa za Kimataifa. Endelea kukaa nasi kwa taarifa na matukio zaidi.